Sana. Na tulitaka kuambia ndugu zangu wa Kongomani, kama mko mnasikia adui anajirenforcer, oh alishuka hapa hapa Musangi, shetu kwa Musangi. Ayue kama ateko na jirenforcer, ayue kama na shetu kwa Musangi huko. Pour kenda apige Uvira wala avuke ashuke Runingu, tutampigia katikati. Umwache tu ajirenforcer. Tuko tunaona na moto blindé nyesha ingia hapa, tuko tunaiona. Na maarmes yote nyebi wanakena, tuko tunaidentifie tena tunatuma na wenzetu wako munjia pale. Mesie tuko mu Musangi, tulibambi tuko mu Musangi. Hakuna kenye tutaogopa na hakuna mwenye tutaogopa. Nikwambia tu Mungu, hii vita ni wakati ya mwisho ya hii vita kuishi. Atuendelee kutupatia tule nguvu, tubaki wazima na tuone tule victoire ya nchi. Hapana tuwatusha kufa me victoire na kia kuonekana. Vraiment tuko tunaambia Mungu kwa gisi tusha kujitosha kufia nchi, atuache bazima na hii victoire tucelebre na bandugu yangu wa Kongomani. Adui anajirenforcer. Unaona yenye lituma vita leo, kama adui anaanza kosa nguvu, anaanza imposer bafanye hata accord. Minembwe ilikuwa napatia M23 effort ya nguvu sana, na walikuwa wanajitapa watakamata Kalemi. Ni Minembwe ile nani village ya Minembwe ile munaona pale, ilikuwa ni village moja yenyewe ilikuwa napatia M23 nguvu, Twirwaneho nguvu na Red Tabara nguvu juu ya kuangalia biko na mili moja ya kukamata Fizi, balikuwa na mili moja ya kukamata Kalemi, balikuwa na mili moja ya kukamata Lubumbashi. Na ndio maana pale walikuwa wanatuambia seme bana déborde bana tena kukamata Kalemi. Ilikuwa ni kweli paske muzo mu Rwanda mulikuwa mnatoka helicopter ilikuwa inaleta basoda ba Kinyarwanda na ba M23 wanakia wanashukia mu aerodrome ya Minembwe. Chaque busiku ile helicopter ilikuwa inashusha vitu pale. Maarmement yenyewe tuyaonaka ilikuwa inaletewa inashushiwa pale. Sasa gouvernement na idée yenye ya bakongomani bote balikala wanajifunza, wanasema bandugu yangu, huku tunaweza kupiga adui hapa Bukavu, adui iko Minembwe. Kule Minembwe ni central, ni sawasawa na adui munene mwenye ko pale. Pour que tu réussir huyo adui bien, force ya nguvu ibaki hapa mu plaine, mu haut plateau, na ingine pande iende pige mu zone ya Fizi, Minembwe. Ndio maana mnasikia kama Minembwe iko attaqué, ni maana ke biko obligé mu 2 jours ikamatiwe. Manake musikie na meeting inapangiwa na kila kitu na ba ministre ba chef banaenda kufanya inauguration muli na kila kitu kinakuwa mu normalité ya gouvernement. Kukisha tunashuka Mikenge isha kamatiwa, kuna kwetu tunapomona hapa Bibokoboko hapa tunashuka tunabasere Muramvya tunapiga, ndio tunakaa shuka nabo Chikaziba, wengine wanashuka hapa Mulenge na tunapiga adui, tunashuka tunakutana na Kamanyola, tunapiga na tunaendelea ti Bukavu. Déjà mu plateau tusha kusafisha ule Red Tabara tuigwa neo M23 bote tunashusha, banakia kujikuta déjà banakuwa ni fasi hii kimoya. Hapana uko unapiga adui hapa Kamanyola, me adui iko déjà mu plateau. Unapiga nini? Nini tulikuwa tunapiga? Ndio pale munaona kama vita, munaona huku sia tusere, tuko hapa Sange me tusere. Tusha kujikuta tunekala hapa Sange. Me adui neko mu Musange. Tuliona vome tupige kwanza mu plateau, me hapa nje ya Sange iko bien fermé. Ata akiwe na moto blindé, atapigwa na drone. Atapigwa na drone, na sisi tuko na machar de combat isha kuingia. Atapigwa na drone. Ile char de combat yake itachomewa na drone. Ndio maana tuogopi. Hapa tuko na nguvu yenye tusha kujaminia, haina nguvu ile yenye ya bacheviri yenye colonel mzima mwanani general mzima mwenye ko na ordonner vita, mwenye ko nashinda kulomba drone, iko shinda kulomba maarmes lourdes ike kupigana vita. General mzima mwenye anajiita sema niko general na kia pigana vita. Haina ile vita. Ni vina kwa ni vita ingine. Ndio maana mimi nilipenda wale wasoda walikuwa na jina Ibu. Ni mtu alikuwa anapigana usiku na mchana. Ni mtu alali, ni Ibu. Ibu saa yake ni busiku ndo natembeaka. Bien busiku utampata busiku. Na yeye busiku hapa soda betuko nabo. Mwache ile msambula yenu aseme niko M23 na kia piga. Mulicheka armée yetu ni baskuti, mais leo sasa ndo wanakuwa bien formé. Na kwa uwezo wa Mungu hii Bukavu mkikatala kutoka kwa koro tutawapiga na tutaikamata. Goma tutawapiga na tutaikamata.
Mwe mko naona batu yuko wanapanda kumedia mwivwa. Mwivwa yuko anapanda kumedia, iko nakwambia seme tutakamata Uvira, ndio sisi tulisema tutakamata, tutakamata. Uvira ulikamata mon frère, au kuikamata kulisasi. Ile kwanza ujue. M23 hapa Uvira ikukamataka kurisasi. Na Kamanyola na hapa na Kamanyola ikukamatoka kurisasi na Bukavu ikukamatoka kurisasi. Ile kwanza ndio batu biko nafungula akili banikamata sasa vile ni nini? Bukavu ilikamatwa pasipo risasi. Twende tukamate hapa Kamanyola. Kamanyola likamatoka pasipo risasi, pasipo vita. Balingia Kamanyola. Luvungi nako balikuya Luvungi kukamata pasipo risasi. Balishuka Sange pasipo risasi na Uvira balikamataka pasipo risasi. Ile yote ilikuwa ni nini? Trahison ya pays yetu yenyewe ilikuwa isha kuingiziwa na ba infiltré ba général benye bako wanapokea comme généraux, mais anapana nchi juu ya makuta. Mtu ko général wenda ozetu ndolo juu ya makuta. Mon frère, batoto na bachia nani? Nataka kama utatoka kule, hautakuwa hata kukuye ba président na ba président, hata kwaka na siri na we général mwenye ushawe kufungwa juu mambo ya trahison. Atakuwa na boga na we na hata kuzogezaka karibu yake général wote ule mwenye anayua usha kufungiwa ndolo papa. Auta hata président gani aingia kukutanisha ku pouvoir huko général. Hata kwaka na wewe siri kukutuma mvita jo tangaliaka mu archive ya nani ya ba général besa kwa kupigana vita, anaangalia huyu général aliwezaka kupana vita fulani, alipanaga mwingine fulani Bukavu, aliweza CD mu armée ya nani ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huyu Amerika anaweza enda kunuisha naye, ifo niache nitafute mwingine. Unabakia ilikuwa ni kopia wewe kwenda kupata makuta ma maisha yako inakuwa bien, biko na kufinancer makuta ba soda yako, unapata ile profitation comme général, mais wewe général unapana nchi. Ndio kwenye tuko tunashindwa kufunguka akili si ba Kongomani. Memuyua hii vita tunaenda fika kumwisho ya vita. Adui aanze kupanda kichwa ainule au plateau vile tusha kumuresiri. Hakuna kwenye iko na asere tena. Depo tuko tunaanza kupiga, depo mko mnasikia vita mo plateau, amesikia kwenye adui ana avance. Amemta banaanza kumupiga, kumjengua kwenye alikuwa. Na sisi benye tuko hapa Sange, tuko tunaona renforcement inaingia, tuko tunapiga mikono mwingie. Karibu. Renforcement kwa inaingia kila siku. Renforcement kwa inaingia na tuko tunaiona, tuko hapa. Sisi wazalendo tuko hapa. Tulibambiaka tena tunaingia Uvira na tukaingia. Nilikala Uvira kitu cha une semaine, deux semaines niko Uvira na mko muli. Na mkunikamata na mkunioni niko nani. Na ndio tuko humu na mahali na tuko bien caché, tuko humu Musangi. Na tutawapiga tena, itakuwa ni saa moja. Mnapigwa, tunabakata liaison mambo mlienda, tunawapigia kumgongo. Hakutakuwa renfort itatoka Kamanyola ikie kwa renforcer. Na ndio mnajuta kenye kile watuma mwende mwatake mfungule njia Uvira. Ndio tuko tunabachunga kwa hamu na hii vita. Tuko makini nayo, haina ile vita ya zamani mlikuwa mnasikia. Ndio maana ndugu yangu wa Kongomani, tufungule akili. Tufungule akili sasa, ni wakati ya sie kusimama. Ni wakati ya kudenoncer nani adui. Ni wakati ya kuangalia adui ni nani. Ni wakati ya kumupiga adui arudie kwenye anatoka. Ni wakati ya kumuonesha Kagame kama Mkongomani yuko tena kichuchu. Mkongomani anakuwa male kushinda Rwanda wako mwenye kwa analinganisha na Mkongomani mwenye iko napata diplome inambeba hata mapei yote me yako Rwanda hizi haina ile opportunité. Mais si ba Kongomani tunabakia mu distraction. Bandugu yangu ba jeune muketu mukuye mujiunge tupige adui. Kama utajiunga utusaidie basi hata contribution yako, ile roho ya uzalendo ionekane kumutu. Ile vita yako, hii vita ni litase yako, ufanye hata ile sense ya contribution ni ya maana kwa mzalendo mwenye tusha kujitosha kupigania nchi. Uko unaona mtu olea kusaidia ide wala kusaidia mzalendo, iko nakwambia vo mimi nasaidia M23. Memuyue wewe umusapoti adui, umusapoti adui, me uyue kama adui anekalaka na mwisho. Kuna debande na acteur, debande mnapigana mnapigana, acteur etiko anakia kumaliza filme kumwisho. Ndio maana hii vita haina ile vita mlikuwa mnawaza sema ni vita ya zamani tulikuwa tunapigana. Hii vita inakuwa ni vita tactique.
Haina ile vita ya M23 kwa tuambia sema mweye mtakimbia mweye. Mais haina ile vita ya zamani. Ndio maana tunawaambia mko mnasikia adui anajirenforcer mu plaine anakuya, tuko tunamuona na si. Avant mtutumie ile ma message ya kutupatia ma arrête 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 urgence. Tuko tunamuona na sisi tuko naye. Tuko tunamuona. Na tuko ngangari. Uvira haitakamatiwaka jamais. Uvira ne tombera jamais, haitakamatiwaka tena. Na ilikamatiwaka balionusaka ndo abakuikamata, abakuidirige, akukupangiwaka gouvernement ya M23 Muvira. Afa kukua gouvernement ya M23 yenye ilidirige Muvira. En même temps waliangalia tusitoke tu vide. Uvira tusitoke vide, tuibe. Banaiba ya kuiba, banatoka banaenda. Baliona tu tusitoke vide juu hakuna kenye tushafanya huko. Tuibe tu basi, tunaiba, naiba na goudron ya goudron hii mnaiba yenye tunateseka na balabala miaka na miaka na miaka tunateseka, mama yetu washa kuzalia mu mabajaji juu ya hii goudron boko toke. Mwe mnakia kuiba mwivo, unaleta watu ukaiba mtoto wa Uvira, unaleta mtu ukaiba goudron inaenda Rwanda, iende jenge Rwanda. Oh, armée révolutionnaire, armée révolutionnaire Bukavu balibatia manja kutengeneza barabara. Mwe muko armée révolutionnaire, pourquoi msijenge mabarabara? Ile salongo mnafanya nini? En même temps ile mashini ya kutengeneza barabara mnaibewa wapi? Rwanda. Inakuwa ya Kagame. Kagame ana na makuta kuza ile mamanje. Kagame ana na makuta kuza ile manje. Muko mnamuinisha Kagame, en même temps hana kitu na ina ikapeki nyiko sele ka province ka RDC. Mais muko mnamuinisha mtu sawa ile province. Province mko mnamuinisha mwe pays yenye mko na mali yenye mnashinda ta kale ka province kale. Mais mko napenda mkawinishe mukakamate kasamani kushinda kipei kenu ke mko na kia munene. Mkongomani mwenye ana akili ni kitu kuko niliuka biko niluma sana kuro kuangalia mkongomani mwenzetu mtu kwa jita mwivo mfulero uleta adui Muvira. Karoti uleta adui Muvira. Tuko tunabambia hii vita utakosa kwa kukimbilia papa na utarudiaka Uvira na vile gisi dunia itaishaka. Munaanza leta motifu ya kusema tuko tunapigana juu ya kabila ya Banyamulenge. Wewe mwivo uko Mfulero, utaka pigana juu ya nini ya Batusi ba Banyamulenge? Ba Rwanda Batusi ba réfugiés Banyamulenge. Pourquoi Banyamulenge wasijireconnaître kama ni bakimbizi? Pourquoi wasijireconnaître? Ni ba Rwandais. Pourquoi wao Banyamulenge ni ba Rwandais basijireconnaître kama ni Batusi bakimbizi ba réfugiés banakia mwinchi? Pourquoi basijitike kama ni ebo? Mais mwe sasa mnapenda mwa Bafulero, mwendo mtaki ke mwendo mko baba vaya babo bana balambulisha makuta take huyu wa Samba Huseni na wewe Mwivwa mwendo ba deklara babo mu territoire ya Uvira na Samba Huseni naye deklara wa Banyamulenge baba Batusi ba Rwanda mu territoire ya Fizi. Muko na akili ile makuta banakupatia utakula nayo miaka yote ya kuishi. Mwiva ushazeeka, tunayo kama hakuna kutaenda. Mwiva ushazeeka, hakuna kwenye utaenda. Hii message yangu mimi nituma kwa Mwivu. Uyo kama ushazeeka, hata bataanza kupatia makuta, ushakuona ke mwili yako haina tena mwili ya kutumika, hauna kazi ile utaweza kutumika mwile mwili uko nayo Mwivu. Hakuna kazi unaweza kutumika. Ndio maana unaanza kujivinya vinya tu ku M23, kukiukia rebellion yote ile unaingia. Kukiukia rebellion yote ile inakuya unaingia parce que mwili yako hauna na mwili ya kutumika. Unayo kenda mu M23 utakuwa tofasi mwana ikala uko unapokea kama ni $100 unakula. Depo huko yatumikaka. Ni kazi ya rebellion na vile unazeeka. Rebellion. Unajiita kwa mkongomani. Weye iko sawa vile tu bali changaka damu kizazi chako weye, Mwiva weye. Na huyu naye Asamba Hussein huyu yuko na mfupi iko sawa vile kama ni mfuko ya mwisho ya pantalo. Uko unajikuta bakongomani kama tusimame tu aba bote batirete aba tunikubamaliza tu kuona kamata tu mwana mchinja na mkula basi binesha pale. Parce que adui papa adui hakuna kusikiaka buluma wa adui. Na ndio maana mtu mwenyewe anakuja kuambia sasa msiko mnaua watu vile tusiko tu kama ni adui ndaua taua ai kama ni adui vo mimi ni adui ole adui ashinuwe mimi ndio hii parce que leo kama mwivu ananipata mimi ataniua. Na ndio kama nampata mwiva tu bien ni kumkula nyama na mkula nyama tu na mkula tu masikio mimi naichoma mimi naikula milomo mimi naikula mimi namuacha naenda mzima. Nisha kamata tu mikono mimi naichoma mimi niko nalia niko naichoma niko naikula.
Na inamwacha sasa, wende uko mzima, mimi hii nyama yako mimi naikula iko. Wende, mimi nakuacha mzima. Atakwaka nena anasema mkono wako nenda wapi? Balikulaka mimi wakaniacha kipande ya mikono. Ndio tu system nilikuwa kwambia hivyo, nilikuwa kutarisha Mungu akikutaka tu mikono yetu wala akulete mubatayo niko ndani. Nikwambia wenzetu mumwache, tukate tu mikono, tunachoma hapa tunakula na milomo na masikio, tumwache mzima aende, atadisiaka na vile atakufaka. Juu kama wanakufanya vile defa, utakuwa na ile itakuwa ni historique na kisha watoto wako batakuwa bataanza kuzalana, watasemaka babu alikuwa wa M23 balimkulaka mikono bakamwacha mzima, mikono yake walikulaka. Wewe mwivo we. Karoti si mnamkimbiza Karoti, tuko tunachunga tuye kama Karoti ashakufa wala Karoti alikimbia naye vita na baachia vita moyo anakimbia. Oh, naenda kufanya formation mwinji ya nchi ya kupigana vita. Hata ule ufanye formation ya je. Wewe Karoti hata ukuye hapa Uvira hautawezaka tena Mufulero wala Mubembe wala Munyindu, kabila yote ile nyili kamata silaha hautaweza. Rwanda mulileta ba Rwanda benye ba expert ba maarme ba technicien mulibaleta mebeko wapi leo? Ni ba marembo. Momo na Kagame ko najikazakaza mai vitu asha kuangalia asha kombea emo. Vome abiombe tu mara moja tu ajaribishe tu. Ndio kile unaona iko na force tu vita iendelee tu, vita tu iendelee parce que asha kuomba ndani. Mtu anakuweka naleta mchuruzi yangu me inaomba lakini vome tu basi viombelele. Ndio vile Kagame anaanza kuacha hapa vita. Vome basi ni vikose tu vyote. Mbona wewe mnabakia tu makuta kwa natoka kwa kabila financier wetu tupigane vita. Sie tuko ngangari papa. Mumu jirenforcer tu Kamanyola tuko hapa Sange. Na tuko tunaangalia gisi mko mnaingiza maarme wenu tuko tunavona. Na mashine yenye tapanda yenye mtapandisha hapa. Na anti drone yenu tuko tunaona mko pena mwinstaller hapa. Yote tutaneutraliser. Shino tutakuwa kwanza kwenda kuipiga lance rocket. Hata muweke ko nani, hata muweke security ya nguvu, tutaipiga lance rocket itaharibika. Nitaipiga lance rocket na mimi naenda na mtu anibana. Nita disparaître pale kama mko na dawa ya bio mtaniona. Ndio niko nawaambia. Sie tunajitosha kufia nchi na tutakufia nchi. Kama hii nchi yakombolewa, si hatuta déposer arme chini. Na M23 amuta kamata Uvira jamais. Uvira ne tombera jamais deux fois. Tout ça kufunguka akili. Na monsieur l'excellence le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo anayasha kufunguka akili. Aliangalia trésor ilikuwa ni mu arme yake. Anatunga mkono kwa si wazalendo, tunamshukuru mzee. Hakuna mzalendo M23, hakuna mzalendo mwenye tapenda tena uchunganishi. Wala hakuna mzalendo mwenye anakosa tena silaha. Hakuna mzalendo mwenye anakosa munition. Na ule matakia panda kumedia kusema ke mimi nakosa munition, manake mwenye anapenda kuleta tu uchonganishi. Kama uko na besoin munition kwa general uko nani, uende kufuata coordination itakupatia ordonnance ili utapata munition. Arme yote ile uko nayo utapata munition yayo. Iko inaletewa kila kitu. Atukose munition papa. Ndio maana tuko ngangari. Ule mwetakia kwambia seme gouvernement nakatala kuravitailler bazalendo ma munition. Umwambie ule ni mchonganishi, umwambie aende ku coordination imupatie coordination nani ma coordination yote yenyewe kisha tapata munition na batamupatia munition yote ile anapenda. Batamuizo ko na arme gani na arme gani na arme gani na arme gani, anadetaille arme yake yote. Fungula depot. Beba hii, beba hii, beba hii, beba, na banampatia beba panda kuvita. Ndio maana tuko ngangari, hakuna kulala, tuko macho, tuko hapa, tuko na mwe hapa.